Kimani Wamatangi has announced that his administration has increased the county bursary kit to half a billion shillings to ensure the fund reaches more people. Now, the governor, who spoke in Kahawa Sukari and Kahawa Wendani wards in Ruiru sub-county, issued bursary forms for all 8 wards in the sub-county, and from the next disbursement, day secondary school beneficiaries will be getting 5,000 shillings, while boarding school beneficiaries will be getting not less than 10,000 shillings per person.
Ikino basari muthi mwandikirwo yothe murehe nigetha tumuhe mbeca ya watu wa sukari. Ndio hii sasa this power we pangia. Haya, wapi chairman? Chairman ni nani? Ne, okay, sawa sawa. Hiyo basari ni ya watu wakati wa Nyaga. Nilisema sasa hii mimi nabadilisha ndani ya miezi 6 tunapeana hiyo basari mara tatu. Watu wakafikiri mchezo. Sasa nikapeana mwezi wa pili, mwezi wa tano nikapatiana, ndio hii ingine ya hii mwezi. Basari mara tatu. Vile Odhisa alikuwa anasema tulikuwa tunapeana 1.4 million, ndio wale wengine walikuwa wanapeana mwaka mzima. Mara hii kwa hiyo miezi 8 tumepeana 4.2 million. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kahawa Sukari, hii ndio basari ya mwisho yako wewe kupatiwa. Ukiandikiwa fomu ya shilingi 2000, 3000, 4000, hii ndio ya mwisho. Kutoka Januari, basari ya Kiambu ya mtoto ile itapewanwa ya chini sana itapeanwa ya shilingi 5,000 kuelekea 10,000.